Tuliokuwa tumewaalika ni wale ambao wamekuja wakainjilisha sehemu yetu hii ya Tabora, ni wamisionari wa Afrika. Hawakuweza kufika kwa sababu mbalimbali, lakini wamefika kwa namna pekee kabisa kwa kitu kimoja ambacho mmoja wa hao wamisionari wa Afrika kwa jina la Padre Francis Nolan, ambaye alikuwa ni mwalimu wake na askofu mkuu mstaafu Paulo Ruzoka, ametuandikia kijitabu katika lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili, na hicho kitabu kinaeleza jinsi wamisionari wa Afrika walivyofanya kazi yao hapa kabla ya mwaka 1890. Tunakizindua leo, na wale watakaopenda kujua historia hiyo ilivyokuwa tunawakaribisha sana. Na hicho kitabu amekiandika akiwa anatoa heshima zake za pekee kwa Baba Mhashamu Askofu Mkuu mstaafu Paulo Ruzoka, akisikitika kwamba hakuweza kufika, lakini kitabu hiki kimuonyesha kwamba anampenda sana na amefurahishwa sana na mchango wake mkubwa ambao ameufanya kwa miaka yote hiyo 50 yeye kama padre. Kwa sababu hiyo, naomba tumshangilie huyo Padre Nolan ambaye anawakilisha wamisionari wa Afrika. Lakini napenda muombe sana, muombe sana kwamba siku moja na sisi labda tuwaone tena wamisionari wa Afrika katika jimbo letu kuu la Tabora wakiwepo hapa kama alama ya hicho kitu ambacho amekifanya, kazi ya uinjilishaji katika maeneo yetu haya kabla hata halijawa jimbo kuu la Tabora, ikiwa ni vikariati ya Unyanyembe kubwa sana. Siku moja wabaki waje tena hapa tuwaone, tufanye nao kazi na tubaki nao tushirikiana katika umisionari. Sasa nakizindua kitabu hicho kwa kukata hayo yaliyokizungusha, waliokifunga, na kwa namna hiyo nitakuwa nimekizindua kitabu hicho. Kimeandikwa ni Tabora na Kipalapala kabla ya mwaka 1890, utendaji wa kimisionari wa awali, na aliyekiandika ni Mheshimiwa Padre Francis Nolan, misionari wa Afrika. Na kile nilichokisema ni kwamba amekiandika akisema tabaruku kwa Mhashamu Paulo Ruzoka, askofu mkuu mstaafu wa Tabora, katika mwaka wake wa 50 wa huduma ya ukuhani kwa uaminifu. Asante sana.